Rongo urwako President. Mheshimiwa Rais, kama vile tayari ushanena, leo hii unazindua miradi kubwa ya stima katika hii kaunti ya Migori. Mheshimiwa Rais ako na mpango ya stima katika kila kaunti. Katika mpango yake kila kaunti imejumishwa, na hii kaunti ya Migori pamoja na Rongo iko na mpango yake. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Rongo vile wamejitokeza kwa wengi namna hii ni dalili ya kwamba wamekukaribisha. Wangapi wanasema ya kwamba tutembee na Rais William Ruto mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika ya mwisho? Huyu Mheshimiwa Rais Ruto ni rafiki yetu wa kweli. Kuna marafiki wengine wa bandia, lakini huyu Ruto ni rafiki yetu wa kweli. Tumuunge mkono, tutembee na yeye mpaka mwisho. Asanteni sana.
Haya, waziri wa mambo ya pesa anaitwa John Mbadi Ng'ong'o.
Mheshimiwa Rais, wageni, Mheshimiwa Rais, mimi umenipatia kazi nikusaidie kuweka uchumi sawasawa, na hiyo kazi nimeweka bidii, tumeanza kuona uchumi unarudi kwa line ama haijarudi kwa line. Ya mwisho, wacha niongee na watu wangu kwa lugha ya kinyumbani. Kiromo utie, Kiromo utie, uwinjo watu wazi pesa wana watu wazali kuna laini wawuok adek wadhi dwaro sama wadhi dwar wayudo bur, wachiegni neno bur, to bur oyombowa, to nitie ng'at moro oyudo bur ni
Oseol onege kwachope wakone ni koro wapoga bur okono wani un amiu mana ombich kende owewa nono makata ring'o onge. Kwachak wadhi e dwar machielo gi ng'ato achiel achiel ni koro to wachiko mwanda ma iye opong', wanwang'o mwanda kanindo, wachuo gi tong' ma mwanda otho. Kwakone ni ma mwandawa otuch gi guogi, omayowa mwanda, wadong' kwang'iye, ochamo mwanda to wang'iyo. Koro kwadhi e mar adek to watemo wamanyo Nyakech, mwayudo Nyakech, to Nyakech ogwenyowa, to owadwa machielo mawuok e got ka oyudo Nyakechni, odinone gi guogi, onego Nyakech, to oluongowa ni biuru mondo wacham Nyakechni. Amiyo uem, adong' gi em, amiyo nyak meru, adong' gi ng'udi, amiyo ubat, adong' gomich. Jorongo untie? Ere ng'ama imako go osiep kuom ji ariyo gi? Wamako go owadwa koso wamako gi ng'acha? Wamako go owadwa koso wamako gi ng'acha? Ya mwisho, Your Excellency, nilikuwa naambia watu kwa Kijaluo, ulipewa sword. Hiyo sword ulipewa mwaka wa 2022 iko na kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kuprotect and to defend the country of Kenya. Kazi ya pili ni kugawanya rasilimali na fedha ya Kenya. Na kwa hii kazi ya pili umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, sasa niwaulize watu wa Rongo, ati sasa huyu MBADI, si ndio? Si umesikia ile kazi anafanya na hiyo sword? Ati awache hiyo sword akuja afanye maandamano, atakuwa na akili kweli? So ati awache sword akuja atembee hapa kwa street na maandamano. So anyway, niko hapa na viongozi wengine, lakini bwana senator wetu Bwana Eddie Oketch atusalimie.
Jorongo untie, Jorongo umor. Miau dakika achiel akwa rais gik moko adek ma wiye wil go mapiyo piyo. Koso kamano? Akwanu gik moko adek. Rais, mimi kama seneta wa Migori Na kukaribisha hapa Rongo zaidi tena zaidi. Hapa Rongo, Rais, ndio sub county ya kwanza hapa Migori yote kuanzisha university. Tuko pale na Rongo University na tunataka hiyo Rongo University, through your honor, Your Excellency, utuongezee hapo tukuwe na medical school ambayo inaweza kuwa ina compete na zile tumeona kule upande ingine. Ya pili, Bwana Rais, mimi nimetoka hapa kwa bodaboda. Kuna vijana hapa wa bodaboda wanaendesha gari, wanaendesha pikipiki yao kutoka hii njia ya Nyarach inaenda Oboke mpaka kule Rangwe. Tunaomba utusaidie hiyo njia ikuwe to bitumen standards. Na ya mwisho, kuna wamama na vijana hapa, Bwana Rais, ambao wanafanya kazi kila siku. Wakati hii miradi inaendelea, hii ya barabara, miradi ile ya market, hawa vijana wa Rongo have got some of the most organized bodaboda groups. Tunaomba kwamba hizo bodaboda groups, Bwana Rais, najua nguvu yako na najua power yako, ukisema umesema. Hao bodaboda wetu tunaomba kwamba wawekwe kwa sacco na uwajazie ile pesa watu wengine wanapata kule, ili wakaendana ile sacco yao pia wakuwe na hapo na pesa pamoja na wamama. Sisi tumekukaribisha na tumesema kwamba kama watu wa Migori na kama watu wa Nyanza, we have gotten raw deals in other people. We supported one government for 5 years. They never gave us anything. You have given us everything. When we did not support.